Mkurugenzi na ni mchungaji mwangalizi wa pale katika ushirika ule. Na washauri wachungaji wenzangu, tunapopata watoto wa Mungu wanapookoka, hebu tusiwacheleweshe, tuwapeleke majini wakabatizwe, watimize haki yote kama Bwana Yesu alivyotimiza. Mungu awabariki popote pale unapokuwa umeokoka, lazima kimbia ubatizo mara moja. Asante na Bwana Yesu haki yote. Ninawapenda wote, nasema Mungu awabariki sana sana. Asante. Niishie hapa niseme asante mkurugenzi. Mungu akubariki mkurugenzi wetu wa kitaifa na kimataifa. Unafanya kazi nzuri na tunakupenda, uko strong. Nami kama mchungaji nina nguvu kama mchungaji mwanamke, ninaingia majini sina hofu kwa sababu nimeitwa ili nimtumikie Bwana Yesu. Nami niko huru kuingia baharini nikabatiza, maana ndio kazi ambayo nimetumwa nifanye hapa ulimwenguni. Mungu akubariki. Amen.
Asante mchungaji, Mungu akubariki sana. Huyu ni mchungaji Christine Kalinga ambaye yuko pale tawi la Temboni Sinai Pentecostal Center, ambayo ni kanisa la Sinai Missions International SMI, ambayo Bishop Edward Kalinga yuko hapa, ambaye ni mmojawapo kati ya waasisi wa SMI Sinai Missions International, kanisa ambalo linatawala dunia nzima hapa katika ulimwengu huu. Mungu akubariki sana. Huyu ni mchungaji wa pale. Mungu akubariki, anawapenda sana na hawa wana kauli mbiu ya upendo, upendo pale kanisani. Karibuni sana Kimara Temboni ili tuweze kushiriki pamoja. Tutembeleeni jamani, mtutie moyo. Mungu awabariki sana. Asante sana mchungaji, barikiwa sana. Ndugu mtazamaji, sasa hapa niko Kawe Beach na hawa wote unaowaona wametoka kubatizwa hapa. Kama unavyowaona hawa wote wametoka kubatizwa, wametoka kubatizwa hawa wote ndugu mtazamaji. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Amen. Barikiwe sana. Lakini kule watu wengine hapa ni majirani ambao tumewakuta hapa. Majirani ambao tumewakuta hapa wako strong pia, wametukaribisha vizuri. Kama unavyowaona hawa hawana wasiwasi, ni wazuri sana, ni wazuri sana, ndio maana wameweka usalama, hata kubadilisha nguo hapa na mambo mengine yanaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupenda sana. Yesu anakupenda. Anatamani uokoke, anatamani ubadilike, anatamani uwe kama sisi tunavyokuja na kufurahi na kusherehekea hapa. Ubarikiwe sana. Zingatia hili kuliko yote unaozingatia kwenye maisha yako. Asante. Naitwa Mwinjilisti Samson, mimi ni mkurugenzi wa habari wa KSTV. Unaitwa Abdalla Shabani. Nenda kalitafakari hili neno litakubadilisha. Amen. Ndugu mtazamaji, niko na Abdalla Shabani, lakini upande huu kuna watumishi wengi, kuna watoto wa Yesu. Hawa ni watoto wa Yesu ambao tu wakibadilika Yesu anawapenda. Amen. Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Yesu anakupenda. Amen. Yesu anakupenda na Yesu alikuja kwa ajili yako. Amen. Ubarikiwe sana. Asante ndugu mtazamaji wa KSTV, mimi nimekuletea mambo yote ambayo yameendelea hapa baharini, Kawe Beach. Ubarikiwe sana. Hawa ni watoto wa Yesu ambao wako hapa na wao pia nimeaswa basi kuwapatia injili hii ili siku za mwisho zikifika iwekwe bayana kwamba ilifika na huko baharini. Mungu akubariki sana. Asante. Bye bye. Thank you.